Kwa sababu mimi najua hapa leo wanaoenda kuanza form 1 unaweza ukapokea asilimia 50 tu. Wengine wote wengine wamepelekwa migodini, kwenye mashamba ya tumbaku, wameolewa, wameenda kufanya kazi za ndani. Sasa wewe jipange, hiyo orodha wewe iandae yote vizuri. Na nasema wazazi wote wanaotusikiliza na kutuona, kama mtoto hajaanza form 1 kipindi hichi na ule muda ambao mnatoa ukapita, maana yake ajiandae kukamatwa na kupelekwa jela. Watoto hawa hakuna excuse. Watoto hawa shule ni bure. Hivi kuna mtu analipa ada? Hivi kununua kiatu tu na uniform ya mtoto wako na kumwacha aende shuleni pale, hilo nalo ni tatizo. Alafu ni mambo ya aibu mpaka leo. Unajua hata mataifa mengine yanatuona eti tunapambana na watoto hawaendi shule. Ni aibu leo mpaka leo hii mtu mzee, mtu mzima anaenda kuoa mtoto ana miaka 12, mtoto wa form 1 au darasa la 7.
Hadi tarehe ya leo uandikishaji wa darasa la kwanza tuko asilimia 70.9 na kwa elimu ya awali tuko asilimia 47. Uandikishaji huu ulikuwa na hali mbaya sana kufikia tarehe 15 Novemba. Tulikuwa na asilimia 14 tu ya uandikishaji wa elimu ya awali, na kwa darasa la kwanza tulikuwa na asilimia 37 tu. Baada ya mpango mkakati wetu wa kwenda nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, ile tarehe 2 Disemba tumeshuti kutoka 37 hadi 70.9 kwa darasa la kwanza, na huku tumetoka 13 hadi 47. Tunaamini shule zinapofungua darasa la kwanza, kwa sababu wazazi wetu tunawafahamu, kuna ambao anasubiri kabisa shule ifunguliwe ndio alete mtoto. Kwa hiyo tunaamini ile 70 kwa wiki ya kwanza na ya pili itabadilika kabisa. Kwa hiyo ninaamini haya majembe yapo na yamejipanga kufanya vizuri, tutaandikisha wanafunzi wengi kwa kadri iwezekanavyo.